Nchini Kenya, juhudi za shirika la Umoja Mataifa la mazingira UNEP kwa kushirikiana na serikali ya nchi hiyo za kuchagiza jamii kuhama kutoka vyombo vya usafiri vinavyotumia nishati ya mafuta yanayochafua mazingira na kukumbatia magari na vyombo vingine vya usafiri vinavyotumia nishati ya umeme zimeanza kuzaa matunda. Hii ni kupitia mradi wa Tusonge na EVs, yani Electric Vehicles, kwa Kiswahili magari yanayotumia nishati ya umeme, mradi unaosimamiwa na UNEP. Mwandishi wetu wa Nairobi Thelma Mwadzaya amefuatilia jitihada hizo na kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Thelma.
Kwa muda sasa, hii ndiyo imekuwa taswira barabarani, lakini hilo linabadilika. Ni jambo la kawaida kwa sasa kuona pikipiki na magari ya umeme barabarani. Haya yamefanikishwa na kampeni ya UNEP ya Tusonge na EVs iliyozinduliwa mwezi wa Mei mwaka 2024 ili kuhamasisha umma kuhusu magari ya kisasa ya nishati safi ya umeme na kushinikiza bei kupungua ili watu wengi waweze kuyanunua. Kwa sasa idadi ya vyombo vya usafiri vya nishati ya umeme vinavyoongoza ni ya pikipiki na bajaji au tuktuk. Kipi kilichochangia kuongeza idadi hiyo? Warren Andanje ni mkurugenzi wa muungano wa mashirika ya magari ya umeme nchini Kenya na anasifia utendaji wake.
Pesa ambayo tunatumia kila siku kutuma nje ya nchi kuleta mafuta, hiyo gharama itapotea kwa maana pesa tunazotumia kuleta hii mafuta, tunaweza itumia hivi sasa kununua stima ambayo inazalishwa nchini humu. Hiyo stima inazalishwa na kampuni zilizo Kenya na zinazoajiri Wakenya wenzetu.
Kampeni hiyo ilizinduliwa kwa ushirikiano na shirika la UNEP na Wizara ya Nishati ya Kenya. Mpango huo una uwiano na malengo ya serikali ya kufikia 5% ya magari yote yanayoagizwa kutoka nje kuwa ya umeme ifikapo mwisho wa mwaka huu wa 2025. Takwimu rasmi zinaashiria kuwa idadi ya magari mapya ya umeme yaliyosajiliwa iliongezeka kwa 600% katika mwaka 2023. Nchi kama Kenya zimezindua mifumo ya kuwapa wateja na watumiaji wa magari ya umeme motisha na marupurupu ili yanunuliwe kwa wingi. Mwaka uliopita, Mamlaka ya Petroli na Nishati EPRA ilitangaza bei maalum ya umeme mahsusi kwa wanaochaji magari yao ya umeme kwenye vituo maalum vilivyotengwa. John Msingo ni afisa mkuu wa mapato katika kampuni ya kuchaji magari ya umeme ya EV Charger na huu ndio mtazamo wake.
Kutumia magari haya yatatusaidia sana kupunguza bei na kupunguza gharama yetu. Ukipata kuna kampuni hapa zenye ambazo ziko na orders za more than 500 na ni sana sana ni kwa gari za abiria. Kitu hiyo inakuonyesha ni kwamba magari haya kuyatumia ziko more economical.
Na hivi vituo viko vingi ambavyo vinapatikana wapi?
Hivi vituo kama hapa tuko Adlife Plaza, kuna Waterfront Karen, kuna Two Rivers na tumeweka Kisumu na Nakuru na pia tumeweka ingine Mombasa, Nyali.
Na njiani je, kwa mfano naenda Mombasa, nitachaji wapi?
Hii iko katika mipango yetu, tutaweka moja hapo katikati.
Kwa upande wake, mradi wa UNEP wa Tusonge na EVs unaendelea katika mataifa 9 barani Afrika na nusu yake ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mradi unajikita zaidi kwenye matumizi ya pikipiki na bajaji za umeme. Chini ya mpango wa kimataifa wa kushinikiza matumizi ya magari ya umeme na ule wa kupunguza matumizi ya idadi ya mabasi yanayotoa moshi ambayo ni gesi chafuzi mijini kwa shirika la hali ya anga na hewa safi, UNEP inasimamia miradi katika mataifa 5 ya Afrika ikiwemo Tanzania. Mchango wa UNEP umeiwezesha Kenya kuiongeza idadi ya magari ya umeme ndani ya mipaka yake na kufikia 3200 zinaonyesha takwimu za mwaka 2023. Hilo limeiweka Kenya mstari wa mbele kwenye kanda nzima mintarafu matumizi ya magari ya umeme. Warren Andanje ni mkurugenzi wa shirika linalowaleta pamoja wadau wa sekta ya magari yanayotumia umeme. Anaamini kwamba mwanga upo kwenye sekta hii.
Gari hizi za stima hazitoi moshi ya aina yoyote kule zinakokwenda. Nikiangalia hivyo, inamaanisha afya ya wananchi wa Kenya itaimarishwa zaidi, kwa maana kila siku unapotumia gari hizi kwenda kazini, kwenda kokote unakoenda, hautakuwa na yale madhara ambayo yanadhuru mapafu ya watu, na unadhuru wale watoto wadogo. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya pili, gari hizi hazina moshi yote. Faida ya tatu ni kwamba hii ni teknolojia mpya. Afrika kwa miaka mingi huwa tumeachwa nyuma. Huu ni mfumo wetu wa kuleta zile teknolojia mpya, kuajiri na kutengeza wafanyikazi ambao watatumia akili yao.
Kikanda, duru zinaeleza kuwa Burundi imeandaa sera maalum za matumizi ya magari ya umeme chini ya mradi wa ufuatiliaji unaofadhiliwa na Global Environment Facility iliyo sehemu ya UNEP. Yote hayo ni baadhi ya juhudi za kutumia nishati safi kwenye usafiri unaoegemea mifumo endelevu inayokwenda sanjari na malengo ya kimataifa ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.